Siku zote kwa sisi mashabiki wa muziki, ambacho tunakizingatia zaidi kutokea kwa msanii ni kutuletea bidhaa ya muziki ambayo itatustahili hasa kwenye masikio yetu. Watu angalia wametumia muda gani kuandika mistari, wametumia muda gani kukaa studio na producer kutengeneza melody, kupata beat na kuikamilisha ngoma kiujumla. Ukiachana audio tu, pia upande wa video hawa jamaa wanatumia akili nyingi, wanawekeza muda wao pia nguvu na kuhakikisha kwamba wanafurahisha macho yako, lakini pia kile ambacho unakisikia uweze kuburudika zaidi. Tunafahamu SIMI ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea hapa Afrika ambao kwa sasa penetration yao ya kimuziki kwenye mataifa mbalimbali nje ya Nigeria ikiwemo hapa Bongo imekuwa ni kubwa sana kila kukicha kutokana na hits ambazo amekuwa akiziachia. Mashabiki wa muziki mzuri wamekuwa wakimzingatia sana SIMI kutokana na muziki ambao amekuwa akiufanya, lakini pia sound na uwezo ambao amekuwa nao. Ukiingia kwenye posti ya mwisho kwa sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa SIMI utakutana na hizi videos mbili ambazo alizishare zikimuonesha akiwa studio anaingiza vocal. Na kama ulikuwa fahamu tu, SIMI ukiachana uwezo wake mkubwa upande wa kuimba, huyu mwanadada pia ni music engineer, yani ni producer, ana uwezo wa kutengeneza beat, ana uwezo wa kuproduce kiujumla, yani kukamilisha ngoma zima. Sasa kwenye hizi posti zinamuonesha akiwa anaingiza vocal, then amembeba mtoto mgongoni, ni mtoto wake wa kwanza ambaye alimpata mwaka jana mwaka 2020, na msanii mwenzake ambaye pia ni mumeo aliofunga ndoa mwaka 2019 aitwaye Adekunle Gold. SIMI amempata akiwa na umri wa miaka 30, na sasa hivi SIMI ukiangalia the way ambavyo ni mdogo, energetic, ana umri wa miaka 31 kwa sasa. Aliandika hivi: nilikuwa naandika kitu kingine kabisa, lakini nikataka kukuonesha the way ambavyo sometimes huwa na freestyle tu kutokana na vibe ama melody ya beat kuhakikisha napata kile ambacho nakitaka. Kisha akaendelea, huwa si rekodi ngoma huku sauti ikiwa ni ya juu sana, nilikuwa nataka usikie kile ambacho nakisikia mimi pia. Mara nyingi huwa nakuwa nimekaa chini nikiwa naingiza verse beat. Mtoto wangu hapa mgongoni amegoma, so imebidi niingize verse nikiwa nimesimama. Akamalizia kwa kusema kwamba hii beat ambayo inasikika hapa tayari ameshatengenezea ngoma na itahusu upande wa album, na ngoma hii pia ameproduce mwenyewe kama nilivyokuambia. SIMI ukiachana talanta uimbaji ni mmoja kati ya maproducer wakali sana, na ndio maana wanajipendelea sana upande wa kazi zake. Ukisikia kazi kama Joromi, ukisikia hit kama Duduke, Jericho, hizi zote 100% ameweza kuhusu yeye kama producer, licha ya kuwapa nafasi producers wengine kufanya kazi but kutokana na uzoefu wake kupitia muziki, ndio maana kazi zake zinakuwa ni bora sana na ni ngumu sana kumfananisha na msanii yoyote wa kike kwa Nigeria. Posti hii tangu aiweke kwenye ukurasa wa Instagram ina likes 205,000 na imeweza kuibua hisia za wengi sana kwa kuvutiwa na kile ambacho kimeweza kuonekana kupitia video hii, ikimuonesha SIMI akiwa anaingiza vocal huku akiwa kabeba mtoto mgongoni. So nakuwekea video hizi uone the way ambavyo anaonesha ukali wake wa kuingiza vocal kwa kazi ambayo anaiproduce mwenyewe SIMI.
I'll be loving you, but I'll be loving me more. 'Cause I deserve my love. Ooh, it's not cool with you. Baby, you can't find it down door. 'Cause that is not my fault. 'Cause everywhere I go, oh, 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 they see me. You really have to know, oh, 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 I deserve the best. From the first time you said to me that you love me, I fell deeply in love with you, in love with us. And now I'm the happiest one of all. But don't you let me down. Don't you let me down, boy. 'Cause I'm standing on the promises you